Ndugu mtazamaji wa Malaika TV, ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena ambapo leo tuko katika maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, ambapo leo tumekuja kuwatembelea wasanii mbalimbali wa Singeli, ambapo leo tuko mbele yetu hapa yuko kaka anafahamika kwa jina la Rash Talent ambaye ameimba Singeli ya Singeli Minuno. Tunaye hapa na tutafanya naye interview fupi tukimhoji, tukijua changamoto yake na safari yake nzima ya kisanii. Kaka habari?
Salama.
Kwa majina naitwa Mariam Makao, mwenzangu unaitwa nani labda jina lako?
Mimi naitwa Rash Talent.
Okay, kaka Rash Talent nadhani ni yule msanii ambaye umeimba Singeli ya Singeli Minuno, si ndivyo?
Yeah.
Tunaomba kujua ama Watanzania wanataka kujua safari yako nzima ya sanaa, jinsi ulivyoanza mpaka sasa ulipo.
Mi before nilikuwa nacheza mpira kabla kuwa msanii. So baada kuna ujue kila kijana baadaye atafanya ndoto yake tofauti na mwanzo. Kuna watu walitamani wawe madaktari leo wamekuwa maengineer. Kuna watu walitamani wawe maengineer leo wamekuwa madaktari, so ndoto zinabadilika ujue. Yeah. Baada hapo nikajikuta nipo kwenye muziki.
Ulipataje hamasa, labda hamasa yako ulipataje katika safari yako ya muziki?
Kutokana na mazingira nilikuwa nakaa ujue Mbagala. Mbagala watu wengi sana kwa muziki wetu ambao ukilala ukiamka unaisikia singeli. Alafu pale nilipokuwa nakaa kulikuwa kuna malibrary anaingiza ingiza nyimbo, kwa hiyo ndo nikavutiwa na muziki nikawa naupenda.
Ni changamoto gani labda umekutana nazo katika safari yako ya muziki mwanzo ulipokuwa mpaka sasa?
Changamoto nyingi, changamoto nyingi sana. Unaweza ukaenda studio, huna hela ya nauli, unaenda na mguu, unarudi na mguu. Alafu studio unaenda kurekodi ule huambulii chochote. Sababu producer akishaona umeenda kurekodi alafu kuna msanii kidogo ana jina kaenda, hawezi akaacha kumrekodia msanii mwenye jina akakurekodia wewe. Yeah.
Na kazi yako ya sanaa ina ujumbe gani mkubwa kwa jamii labda?
Mi nimebase sana kwenye kuelimisha wanawake. Yaani kama kuwasema ila kwa kuwaelimisha. Ya kama wanapunguza mdomo, sijui ukitaka kuolewa, punguza mdomo. So ndo nimebase sana huko.
Yaani kama michambo fulani hivi.
Ya ila kuelimisha.
Okay, tunataka tufahamu ama Watanzania wanataka wafahamu labda safari yako ya maisha hasa ulipokuwa na mpaka sasa unaona labda kuna mwanga?
Katika asilimia 100 maisha imesogea asilimia 40. Ya asilimia 40 alhamdulillah, kidogo nilipokuwa napatamani nimefika kidogo, japo sio kabisa, nilipokuwa natamani kidogo nimefika. Yeah.
Na umejifunza nini ama uzoefu gani umepata katika kazi yako ya sanaa?
Nimejifunza vitu vingi sana. Muziki unahitaji nidhamu, muziki unahitaji kusikiliza, muziki unahitaji, hauhitaji mtu mwenye jealous. Yaani ukishakuwa msanii anatakiwa wewe sasa kila kitu kijue kucontrol yani. Yeah.
Labda mipango yako ya siku zijazo katika sanaa yako ya muziki ya Singeli, na hasa umesema kwamba sanaa yako imebezi sana katika kuelimisha wanawake hasa katika masuala ya vichambo.
Mipango yangu baadaye. Mipango ipo mingi, siwezi nikaitaja yote.
Tunaomba utuambie japo mmoja miwili.
Yaani mipango ya kivipi kwenye kazi ya muziki, kwenye maisha yangu.
Kwenye kazi ya muziki, sanaa, maisha, yani mipango yako sasa ni nini yani? Kwamba baadaye unataka uwe vipi, yani uwe nani?
Kila mtu anatamani awe icon ya muziki ya singeli. So mimi natamani nifikishe singeli kimataifa. Yaani ndio kitu ambacho nakitamani. Yeah. Pate ni mwanangu, mwanangu sana.
Na mmejuanaje yani?
Tumejuana muda. Tumejuana tangu 2018 sijui 19.
Kitaa gani yani?
Kwa hiyo maswali tu ya muziki funga funga mtaa kipindi hicho. Yeah.
Na unamzungumziaje Paten? Paten ni mtu aina gani? Waturuhusi kuzungumzia?
Pate mimi mwanangu naongeaga naye fresh. Yeah, kuna vitu vingine sijajua kutokana kila mtu na macho yake na sikio yake anavyomchukulia, anavyomwongelea. So mimi namchukulia mwanangu fresh, hatuna tatizo. Yeah.
Na labda tunataka tufahamu labda malengo yako hasa baadaye ni nini katika sanaa, yani malengo yako pia ni baadaye ni kuwa na familia ama malengo yako tu ishie tu hivyo kama hivyo yani?
Maana tumeona kama Marioo, nani, kina Diamond tayari wameshakuwa ni watu ambao muziki umewanufaisha kipesa mpaka wameweza kuwa na sasa hivi wameshakuwa katika hali ya familia. Labda wewe unaye mchumba au mwanae katika tasnia ambayo uko naye, labda lady mama hivi.
Hivi hapo vitu hivyo vitu vya Rashidi. Hapa kuna Rash Talent. Hivyo vitu vya familia, sijui nilio mchumba huyo Rashidi. Huyo hapa Rash Talent. Yeah. Badroso ni meneja wangu ambaye anasimamia kazi zangu. Ah bwana, mimi masuala ya Pateni nishachoka. Kia Mungu. Nishachoka.
Umeachokaje bwana? Hebu tuelezee kidogo.
Sababu unaweza kuongea kitu kwa wema afu mtu akakipokea kwa ubaya. Au unaweza yani anaweza kuongea kitu kwa wema mtu akakipokea kwa ubaya. Ah, je, baada ya mimi kumleta kwa Badi, mimi nilikuwa zangu nipo kwetu huko Mbagala huko ndani Mbande. So kipindi kile tulikuwa tunawasiliana sana, ila sio mara kwa mara, ila haiwezi kupita wiki bila kuwasiliana. Yeah. Sababu baadaye nikaja kusikia kwamba Pateni akaa kwa Badi hapa Sinza. Sababu Pateni alikuwa na kina Sajenti kipindi kile ndo mambo alikuwa wamezinguana zinguana, alafu dogo alitakiwa awe karibu sana na huku, sababu hata ikitokea show baada ya kipigiwa simu na mhitaji Pateni, Pateni atoke Kimara mpaka afike huko mbali. So alikuwa anakaa huku. Sasa kwenye kaa huku sasa sijajua itokee issue gani.